Maisha yana mambo mazuri ya kufurahisha na mambo mengine ya kukatisha tamaa. Ndio maana ukisoma kwenye Mhubiri 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kuna wakati na majira kwa kila jambo chini ya jua. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Inawezekana umelia sana, inawezekana umekosa usingizi, umewaza sana. Kumbuka ni wakati wake, lakini kuna wakati unakuja wa kicheko. Pamoja na kilio ulicholia, pamoja na magumu uliyoyapitia, kuna wakati wa baraka ya Mungu, kuna wakati wa faraja ya Mungu, kuna wakati wa neema ya Mungu. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30, tunasoma habari ya mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyekuwa kipenzi cha Mungu, Daudi. Daudi ametoka na watu wake, wameenda kupigana, wamerudi pale Ziklagi. Walivyofika wakakuta nyumba zote zimewashwa moto, wanawake wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa, mifugo imechukuliwa. Biblia inasema kwamba wakalia sana sana kwa sauti kuu mpaka wakakosa nguvu za kulia. Umewahi kulia ukakosa nguvu za kulia? Daudi tunayemfahamu, ambaye tunatamani kuwa kama Daudi, alilia mpaka akakosa nguvu za kulia. Lakini neno la Mungu linasema kule kulia hakukubadilisha kitu chochote. Kama umekuwa ukilia, kwa sababu kuna watu ambao anapokuwa nyumbani kwake, chumbani kwake, analia, analia, analia. Akisikia watu wanabisha hodi, ananawa haraka haraka, anapaka mafuta, anasema karibuni, anacheka kicheko cha kuigiza. Hautaigiza tena, kwa maana Naongeza kitu kimoja. Musa. Hivi mnasoma Biblia? Ni nani ambaye ameonekana amefanya Mungu amemtumia kufanya miujiza kupita ya Musa? Mnakumbuka jinsi ambavyo alivyoweza kuwatoa wana wa Israeli? Kuna mtu wa kumlinganisha? Kuna watumishi wametumika, lakini yupo wa kumlinganisha na Musa? Sasa ngoja nikwambie, wewe ambaye shetani amekukalisha mahali fulani, umekaa ukakubali kwamba naona mimi sifai, naona mimi sifai, nimekuja kukwambia kwamba wewe unafaa. Nimekuja kukwambia inuka, huu sio wakati wa kukaa chini, ni wakati wa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 kuanzia mstari wa 15, unajua kwamba Musa, ingekuwa tuko Ulaya kwa wenzetu ambao wanaongea na Marekani ambako wenzetu wanaongea Kizungu, tungesema kwamba Moses once upon a time he was homeless. Alikuwa homeless. Alikuwa hana nyumba. Alikuwa hana pa kukaa. Alikuwa hana kitu. Wakati ule alipotaka kuuliwa, akakimbia akaenda Midian. Hakuwa na mahali pa kulala, hakuwa na chakula. Ndio maana Mungu akaachilia huruma ndani ya Yesu. Akawauliza wale mabinti zake, mbona mmekuja haraka kutoka kuchota maji? Akasema kuna mtu. Wao walifikiri ni Misri, kumbe kwa sababu mtu amekaa Misri muda mrefu. Kuna Misri amekuja ametusaidia. Sasa yuko wapi? Si mngemwita aje hata ale chakula. Unajua unapokuwa mtu hauna hata chakula, alafu kapata mtu akakupa chakula, jamani. Saa nyingine sisi walokole tunapeanaga dhambi mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu ametubariki, kila siku tunaona chakula, asubuhi unakula, mchana unakula, jioni unakula. Saa nyingine unajisahau hata kuombea chakula. Kimekuja tu unasema haleluya, unakula. Usijue kwamba kuna watu ambao hata yani wanatamani chochote tu, hata kama kingetupa hapo nje kimkate aweke mdomoni ili angalau tumbo lake limeze kitu. Musa alikuwa hivyo. Inawezekana